Ah, Dad, huu ndo mchumba wangu anataka kunioa.
Mchumba wako, yani fiance wako. Mimi nikajua umeniletea mtu akunikatia majani, kumbe fiance wako. Umemwelezea hali ya maisha yetu.
Ameshaniambia kila kitu, nipo tayari kupambania hiyo hela nitakayoniambia.
Isho. Yaani kumbe kupata hela mpaka upambane kwanza. Labda nikwambie kitu. Mwanangu anaolewa kwa dola 30,000. Yaani kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama milioni 79,500,000. Kama ninavyokuona tu hapo kupambania tumbo lako tu ni kazi, utaweza kumhudumia princess wangu. Ni msomi, ni engineer, kasomea Paris miaka 2, alikuwa anasoma day, anaenda chuo asubuhi, usiku yupo Tanzania, sijeti ya familia ipo.
Mmesema mahali ni 30,000 ya Marekani. Yaani Tanzania ni shilingi ngapi?
Ni chimilioni 79, sio chingi. Chimilioni 70, yani tuseme ni chimilioni 80.
IST namba A 20. Mwanao ana nini ndani?
Kwanza sho, unaulizia mtoto wa mwaya tena. Ana tuzo ya msomi bora Tanzania nzima. Alifululiza Tanzania 1 miaka 6, form 1 mpaka form 6. Ana degree ya marketing, ana PhD ya engineering. Wewe una nini ndani humo kama sio damu tu? Yaani masichini bwana. Namtajia mahari, anawaza IST. IST ni gari ya kuweka kwenye malengo. Ile ni gari ya kujificha. Chile chigari cha majambazi. Kanapenya paka kama bajaji. Kiufupi una sifa ya kumuoa binti yangu.
Mmekuja kunizalilisha. Baba yako asiponyamaza litanaliamsha dude.
Usipani kwanza, ngoja. Ah, Dad, mapenzi sio pesa.
Aliyekwambia mapenzi sio pesa atakuua mwanangu. Utakula mapenzi. Pesa kwanza, mapenzi ni hisia. Utapataje hisia una hata hela? Ukikuta masichini ana hisia na ana hela, huyo amekata tamaa, atakufia kitandani, muache.
Ah, Dad, mimi nilitaka kumwombea kazi kwenye kampuni yako ambayo huo mshahara tutagawana naye.
Yo mawe chonka iwe bocho sho. Pesa pesa masichini ugawane naye. Ya, umefikia masichini mbaya sana. Yaani ugawane pesa na mtu ambaye akaunti yako tu hela iliyomo unamlisha na kumvalisha huyo sanamu wako miaka 5. Anaoa wanawake 700 kama Suleimani na wote wanakula na kuvaa. Ujue kwa nini nimekuita sanamu wewe? Hauna vigezo vyote ulivyo navyo ni vigezo vya mtu kuwa na hela, ila wewe huna. Kipara unacho, kitambi ndo hicho kidogo kidogo kipo, sijui ni cha magonjwa, sijui ni cha bia. Unapendeza ila unuki. Yaani ukipendeza alafu unuki. Tafuta hela sana, utanukia mpaka unakufa.
Na mimi nimekuelewa mkwe. Baba mkwe nimekuelewa. Baki na hiyo milioni 80 yako tuone utafika nayo wapi. Kama una hela suka mpunguzie mifupa mwanao. Mtoto amekomaa kama ulimuumba mwenyewe. Mtu kwenye hisia mzito mpaka ulimi. Ana mifupa mpaka kwenye ulimi, alafu unasema mwanao milioni 80. Hii skeleton mimi naipeleka wapi?
Mwanangu unamuita skeleton. Do you know what the meaning of that? Do you know how much I love my daughter?
I don't know why you not, you know. I don't know. I know that.